Masaibu yake yalianza mwaka 1981 mmewe wa miaka 13 alipoondoka nyumbani, huku hati ya makazi yao katika mtaa wa Loresho ikionyesha mmewe Shem Bagaine alimiliki nyumba hiyo. Elizabeth Wanjiru anashikilia kuwa nyumba hiyo ilinunuliwa kwa mapato yake yaliyokuwa katika akaunti ya pamoja na mmewe, lakini Bagaine akasajilisha jina lake pekee. Wanjiru alitengana na mumewe ambaye mwaka wa 87 alirejea Uganda ambapo alishamirisha hadhi yake hadi sasa ambapo yeye ndiye waziri wa masuala ya Afrika Mashariki Uganda. Wanjiru amekuwa mahakamani kwa miaka 28 iliyopita akiiomba mahakama kuamuru kuwa hati ya umiliki isajiliwe kwa jina lake, akihoji kuwa mapato yake yalitumika kuinunua nyumba hiyo. Mahakama Kuu mwaka 2003 iliamuru kuwa Wanjiru hakufaa kufurushwa katika boma lake la kijamii, lakini ikakosa kumtawaza mmiliki. Kampuni ya Mugo Mwiru ilikata rufaa katika mahakama ya rufaa ikilalamikia uamuzi huo, ambapo inadai ilinunua boma la Wanjiru yapata miaka 28 iliyopita, hali ambayo Wanjiru amekuwa akikanusha akisema kampuni hiyo haikuwa imesajiliwa wakati huo. Hapo kesho Wanjiru na mumewe Shem Bagaine ambaye hawajaonana tangu mwaka 1981 wanahitajika kuwa mahakamani pamoja na kampuni ya Mugo Mwiru na kampuni ya Housing Finance ili kesi hiyo isikilizwe na kuamuliwa. Sam Gituku, Citizen Nipashe.